Imetimia saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, 11:30 Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa studio zetu za Nairobi, Kenya.
U hali gani msikilizaji? Nami ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Viongozi katika mkutano wa G20, nchi zilizo na ushawishi mkubwa wa kiuchumi duniani, unaofanyika Indonesia, watofautiana kuhusu rasimu ya azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
Baada ya huu mkutano wa G20 kule Bali, Indonesia, na maazimio yao yatapofika, kwa sababu umebeba siasa zaidi kuliko uhalisia, tutegemee kuona mpasuko mkubwa zaidi na hali ngumu zaidi ya dunia kwa hivi sasa tunavyokwenda huko mbele.
Aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni mjumbe wa amani wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, azuru Goma katika nchi ya Demokrasia ya Kongo, huku akizungumzia swala la waasi wa ndani na wa nje katika majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kusini.
Put the guns down, silence the guns, and join in a political process. That is to the local group. Foreign-based group is basically saying that the DRC is no longer the battleground problems that are not from this country.
Umoja wa Mataifa umekadiria kwamba idadi ya watu duniani inafikia watu bilioni 8 hii leo Novemba 15.
Ya jinsi waganga wa tiba asili wanavyotumika kama mabalozi kufanikisha kupunguza maambukizi ya kifua kikuu nchini Tanzania.
Viwanjani, Cristiano Ronaldo asema wamiliki wa Manchester United wanajali biashara kuliko soka.
Ronaldo mustakabali wake ni kuondoka Manchester.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Msomaji ni mimi Martha Saranga. Umoja wa Mataifa umesema umekusanya ushahidi wa mateso na unyanyasaji wa wafungwa wa kivita kati ya vikosi vya Urusi na Ukraine. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaofuatilia haki za kibinadamu nchini Ukraine ulifanya mahojiano na wafungwa wa kivita wa pande zote mbili, ikiwa ni kwa upande wa wanajeshi wa Ukraine baada ya kuachiliwa kwao, kwani Urusi isingeruhusu kuwafikia. Idadi kubwa ya wafungwa wa Ukraine waliripoti kunyanyaswa, ikiwemo vipigo, kushambuliwa na mbwa, kupigwa shoti ya umeme, kuchapwa, kudhalilishwa, kutishiwa kunyongwa na kunyanyaswa kingono. Umoja wa Mataifa unajaribu kuthibitisha ripoti kwamba wafungwa wanane wa Ukraine walikufa katika kizuizi kimoja kisicho maarufu Olenivka. Kumekuwa na madai ya kuaminika ya vitendo vya kunyonga kwa wanajeshi wa Ukraine na mateso kwa wafungwa wa Urusi, ikiwemo kupigwa na shoti ya umeme, kudhalilishwa na vipigo. Umoja wa Mataifa umezisisitiza pande zote mbili kuzingatia utu wa wafungwa wa kivita wakati wote. Mkutano wa kilele wa mataifa ya G20 umeanza mjini Bali nchini Indonesia, huku mwenyeji wa mkutano huo Rais Joko Widodo akionya kwamba dunia inakabiliwa na mgogoro baada ya mgogoro. Katika hotuba yake ya ufunguzi amesema vita vya Ukraine vinaathiri usalama wa chakula, nishati na fedha, huku nchi zinazoendelea zikiathirika zaidi. Bwana Widodo ametoa wito wa kukomeshwa kwa vita hivyo, akisema itakuwa vigumu kwa ulimwengu kusonga mbele hadi vitakapoisha. Wakati huo, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ametoa wito kwa mataifa hayo kuongeza shinikizo kwa Urusi.
I'm absolutely convinced that you should try to use the meeting today and tomorrow, but also the formal contacts that we have in the margin of this G20 meeting in order to try to convince all the partners of the G20 to put more pressure on Russia, to put more pressure on Russia, to put more pressure on Russia.
Nina hakika kabisa kwamba tunapaswa kujaribu kutumia mkutano wa leo na kesho, lakini pia mawasiliano mengine ambayo tutakuwa nayo pembezoni mwa mkutano huu wa G20 ili kujaribu kuwashawishi washirika wote wa G20 kuweka shinikizo zaidi kwa Urusi, kwa sababu makubaliano ya Umoja wa Mataifa, kanuni za uhuru, mtazamo ni kwamba haikubaliki kujaribu kubadilisha mipaka kwa kutumia nguvu.
Because the UN Charter, the principles of sovereignty, the idea that it's not acceptable to try to change borders by force, internationally recognized border should be shared by everyone around the table.
Mipaka inayotambulika kimataifa inapaswa kutumiwa na kila mtu anayehusika.
Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta anafanya ziara nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutathmini hali ya usalama. Anakutana na wakazi wa jiji la Goma ambao wamekimbia mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23. Bwana Kenyatta amefanya mazungumzo na rais wa Kongo Felix Tshisekedi katika jitihada za kukomesha mzozo huo na kumaliza mvutano uliopo kati yake na nchi jirani ya Rwanda ambayo inatuhumiwa kuunga mkono waasi, tuhuma ambazo Rwanda imekana mara kwa mara. Jeshi la kikanda limepelekwa kupambana na waasi wa M23. Kenya inatuma awamu ya pili ya kikosi chake kesho Jumatano. Uganda na Sudani Kusini pia zinapanga kupeleka vikosi vyake. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Polisi nchini Nigeria wamesema watu wanaoshukiwa kuwa wafuasi wa kujitenga wa Biafra wamempiga risasi mtawala wa kitamaduni na wasaidizi wake wawili katika jimbo la kusini mashariki la Imo. Watu hao wenye silaha walizuru ikulu ya Oguta kwa kisingizio cha kuripoti hali ya dharura kabla ya kufyatua risasi. Mariam Dodo Abdalla na taarifa zaidi.
Haijabainika mara moja kwa nini Mfalme Eze Ignatius Asor alilengwa katika shambulio la Jumatatu. Mamlaka ya Nigeria ilisema watu wenye silaha pia walishambulia ofisi ya kikundi cha tahadhari ya jamii walipokuwa wakikimbia na kumuua mtu mmoja na kuiba pikipiki tatu. Kundi linalotaka kujitenga la watu wa asili Biafra ambalo polisi wanalaumu kwa mauaji hayo bado halijatoa tamko. Kundi hilo linafanya kampeni kwa ajili ya jimbo lililojitenga la Biafra kusini mashariki mwa nchi. Mara nyingi linalaumiwa na mamlaka kwa kuongeza ghasia mbaya katika eneo hilo.
Familia ya mwanaharakati wa kutetea demokrasia aliyeko kizuizini raia wa Uingereza mwenye asili ya Misri Alaa Abdel Fattah inasema amesitisha mgomo wake wa kula. Walikuwa wameelezea hofu juu ya maisha yake baada ya kuzidisha mfungo wake wiki iliyopita, wakisema angekataa maji. Alaa Abdel Fattah anatumikia kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kueneza habari za uongo. Alianza mgomo wa kula miezi 7 iliyopita akila si zaidi ya kalori 100 kwa siku, ikiwa ni jitihada za kushinikiza mamlaka za Misri kuruhusu wanadiplomasia kutoka Uingereza kumtembelea. Na Ivory Coast imeufahamisha Umoja wa Mataifa kwamba itaondoa wanajeshi wake na polisi katika kikosi cha kimataifa cha kulinda amani nchini Mali. Ilisema hatua hiyo itafanyika taratibu na itaanza kutekelezwa ifikapo Agosti mwaka 2023. Nchi hizo mbili zimekuwa na mzozo baada ya Mali kuwatia kizuizini takriban wanajeshi 50 wa Ivory Coast mwezi Julai, wakiwatuhumu kuwa mamluki. Nchi nyingine kadhaa pia zimeondoa vikosi vyao nchini Mali kufuatia jumla ya mapinduzi mawili ya kijeshi na kuongezeka kwa uhusiano kati ya jeshi la Mali na jeshi la mamluki la Urusi Wagner. Siku ya Jumatatu, Uingereza ilisema itawaondoa wanajeshi wake 300 kutoka kwenye kikosi cha Umoja wa Mataifa. Ufaransa pia hivi karibuni imemaliza ushiriki wa majeshi yake nchini Mali. Hii ni BBC.
Nam, taarifa kuu za habari zimesomwa kwako na Martha Saranga akiwa studio za Dar es Salaam. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio washirika wetu nchini Tanzania kupitia Radio 1 na Radio Free Africa, Radio Ngoma ya Amani Fizi na Radio Muungano DRC, na LFM huko Uganda na Nyota FM, Gulf Radio Kendu Bay nchini Kenya na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta tu BBC Swahili. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa hapa Nairobi, Kenya, na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Regina, za kushinda?
Njema njema za kwako.
Niko salama salmin.
Naam, shukran. Naam, tukianza matangazo ya Dira ya Dunia jioni ya leo, tunaanza na taarifa kwamba viongozi katika mkutano wa G20, nchi zilizo na ushawishi mkubwa wa kiuchumi duniani, unaofanyika nchini Indonesia, wametofautiana kuhusu rasimu ya azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wengi wanaeleweka kwa kuunga mkono tamko hilo ambalo linasema vita hivyo vinasababisha mateso makubwa dhidi ya binadamu na kuzidisha udhaifu ulioko katika uchumi wa dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amezishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuingiza siasa kwenye tamko hilo. Leonard Mubali anaarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, anayemwakilisha Rais Putin katika mkutano huo, amesema mataifa ya Magharibi yamekuwa yakigeuza mawasiliano hayo na kuyafanya kuwa ya kisiasa zaidi.
Да, наши западные коллеги всячески пытались декларацию политизировали и пытались протащить формулировки, которые предполагали бы осуждение действий Российской Федерации от имени всей двадцатки, то есть включая нас самих.
Wenzetu wa magharibi wamefanya kila linalowezekana kulifanya tamko hili kuwa la kisiasa zaidi na kujaribu kujumuisha misemo ambayo ingelaani vitendo vya Urusi kwa niaba ya G20 nzima, kutuingiza ndani hata sisi wenyewe.
Мы настояли на том, что если уж так хочется обязательно эту тему затронуть, хотя она никоим образом не касается повестки дня и компетенции двадцатки, то давайте будем поступать по-честному.
Tulisisitiza kwamba ikiwa kweli tunataka kugusia mada hii, japo kuwa haihusiani kwa vyovyote vile na ajenda na uwezo wa G20, basi tuchukue hatua kwa uaminifu na kutambua kwamba tunatofautiana juu yake.
Давайте зафиксируем, что по этой теме у нас есть различия.
Ndiyo, kuna vita Ukraine, magharibi walianzisha na walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya vita hii kwa miaka mingi.
Да, идет война на Украине, и которую он готовил долгие годы.
Mkutano huo wa G20 pia umeshuhudia kurejea kikamilifu kwa Rais Xi Jinping katika ngazi ya kimataifa. Amezungumzia uhusiano uliodorora kati ya China na Australia na waziri mkuu wake Anthony Albanese. Waziri Mkuu Albanese amekaribisha majadiliano hayo akisema yanaweka misingi ya mazungumzo ya kidiplomasia kwa siku zijazo.
Today, I think both countries took an important step to moving forward.
Leo nafikiri nchi zote mbili zimechukua hatua muhimu kusonga mbele. Kuna hatua nyingi kimsingi
There are many steps, of course, that We are yet to take, and I have said consistently since before I became Prime Minister, we'll cooperate where we can, disagree where we must, and act in the national interest.
Hazijachukuliwa. Nimesema mara kwa mara kabla sijawa waziri mkuu, tutashirikiana pale tunapoweza, kutokubaliana pale inapobidi na kutenda kwa maslahi ya taifa.
Akizungumza kwa njia ya video katika mkutano huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa Urusi kuondoa wanajeshi wake katika maeneo yote ya Ukraine na kulipa fidia. Amesema Ukraine haipaswi kuulizwa kufanya maridhiano.
Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі статуту ООН і міжнародного права, а не аби як за влучним формулюванням пана генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша.
Nataka vita hivi vikali vya Urusi viishe kwa haki na kwa msingi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa, sio kwa namna fulani, kulingana na ushawishi unaofaa wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Не варто пропонувати Україні компроміси з суверенітетом, територією та незалежністю.
Ukraine haipasi kutolewa sadaka ili kuhitimisha maelewano na dhamiri yake, uhuru na eneo lake.
Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив.
Tunaheshimu sheria na sisi ni watu tunaoishi maneno yetu.
І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями.
Ukraine daima imekuwa kiongozi katika juhudi za kulinda amani na ulimwengu umeshuhudia hilo.
Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після закінчити цю війну, хай доведе це діями.
Na ikiwa Urusi inasema kwamba inadai kutaka kumaliza vita hivi, basi ithibitishe kwa vitendo. Inavyoonekana, mtu hawezi kuamini maneno ya Urusi na hakutakuwa na makubaliano ambayo Urusi ingekiuka mara baada ya kusaini.
Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Hii leo Urusi imefanya mashambulizi mengine mapya katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambapo milipuko imesikika na moshi kutanda juu katika mji huo. Wiki iliyopita Ukraine ilisema imesonga mbele katika jitihada zake za kukomboa miji inayokaliwa na majeshi ya Urusi, ukiwepo mji wa Kherson. Leonard Mubali, BBC.
Na baada ya taarifa hiyo ya Leonard Mubali ni kwamba majadiliano ya Bali huko Indonesia yametawaliwa na athari za vita Ukraine kwenye uchumi wa dunia na usambazaji wa chakula duniani. Lakini je, ni kwa nini Ukraine imepewa kipaumbele hata katika mkutano huu wa siku mbili? Ndio swali ambalo nimemuuliza mchambuzi wa siasa za ulimwengu Ibrahim Rahbi.
Ni kweli walikuwa hawana njia yoyote nyingine ya kwenda kufanya, kwa sababu kila aliyetoka kwenye nchi yake amefika pale, anajua kabisa hali inayomkabili kutoka kwenye nchi yake, kwenye bara lake na watu wake. Sasa kila anayejumlisha hesabu zake anakuja anapata jibu, anaonekana kuwa shida ya Urusi na Ukraini ndio sababu ya matatizo mengi ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo walikuwa hawana njia yoyote ya kukwepa kujadili hili swala, kwa sababu ni swala ambalo limejadiliwa sana. Mkutano wa nchi za Asian ambazo baadhi ya nchi za Asian ambao ulifanyika Cambodia wiki iliyopita, mada kubwa pia ilikuwa ni hii Urusi, Ukraini na vitu kama hivyo. Lakini mkutano wa COP27 uliomalizika Misri pia imegusiwa swala kama hili.
Japo rais wa Urusi Vladimir Putin hakuhudhuria, waziri wake wa masuala ya nchi za nje aliyeko kule na yeye mwenyewe amesema kwamba hali ya vita nchini Ukraine imewekwa siasa na nchi za Magharibi. Kwa mtazamo wako, ni hadi wapi hali hii inaweza kuwa ni siasa, ilhali inafahamika wazi kwamba kuna vifo na kuna uharibifu mkuu ambao umeshuhudiwa kule Ukraine, na labda Urusi ilimaanisha nini kwa hilo?
Mijadala inayoendelea kimataifa, ukiangalia mkutano wa UNGA 77 uliokwisha kule Umoja wa Mataifa hivi karibuni, ulikwenda pia kulani swala kama lile, lakini pia haukuja na suluhu. Kwa hiyo kuna wakati Urusi anahisi kuwa hivi sasa kinachotumika ni siasa zaidi kuliko uhalisia wa mambo yanavyokwenda, akimaanisha kuwa nchi za magharibi zinalibeba hili swala kwa kutumia vyombo vya magharibi kuonyesha kuichafua zaidi Urusi, kwa mtazamo wa Urusi unavyoonekana kama kuwa ni kutuchafua zaidi kuliko uhalisia. Lakini nje ya pale, kwa Urusi kusema kuwa